Baada ya kuzikwa wanakutembelea kwa muda mchache tu, lakini kuna wakati hawatopata muda wa kukuzuru. Na hata kama walikuwa wanafanya hivyo baada ya mwaka, kuna kipindi naweza ikatokea makaburi yakahamishwa. Magomeni pale watu walilipwa fidia kwa ajili ya kuhamisha. Kwa hiyo hata kama watakuwa wanapenda kukuzuru, lakini kuna wakati hawatopata nafasi ya kukuzuru. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na aturehemu siku ambapo majina yetu yatasahaulika. Mwisho, kwa upande wa nasaha, wanasema khuliqta linnajah, wewe mwanadamu umeumbwa ili ufanikiwe, sio ili ufeli. Umeumbwa ili ufanikiwe. Yatakuwepo majaribio kadhaa ya kukufelisha, lakini kuwa na hakika kwamba utafanikiwa. Nitoe mifano miwili. Mfano wa kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu alipotoa taarifa ya kutaka kumuumba mwanadamu, kulijitokeza mashinikizo kadhaa, au sio? Sawa, kile kitendo cha Mwenyezi Mungu tu kutangaza kwamba anataka kumuumba mwanadamu, tayari kulikuwepo kikwazo cha wewe usiumbwe. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuweka katika ardhi man yufsidu fiha, atakayekwenda kufanya ufisadi na uharibifu, wa yasfiku dima, na atamwaga damu. Kwa hiyo taarifa tu ya uwepo wako kwenye dunia ilikuwa tayari na vikwazo, lakini ulishinda. Sawa, umeumbwa ili ufanikiwe. Wanasema wewe uliopo hapa au mimi niliyepo hapa niliyesimama naongea na wewe unanisikiliza, ni mbegu iliyoshinda mbio za mbegu takriban milioni 200 mpaka 300. Sawa doki? Kwamba ule mchupo mmoja tu, si ndio bwana, huwa zinatoka zaidi ya mbegu milioni 200 shehe, zinasafiri kwenda kulitafuta yai ili itungwe mimba. Lakini kwenye mbegu hizi milioni 200 mpaka 300 zipo ambazo zinashindwa. Wanasema wakati mwingine inawezekana ni mbegu 50 tu ndio zinaweza kulifikia lile yai, lakini ni moja tu ndio inayopenya kwenda kulirutubisha yai. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza ni mbegu iliyoshinda mbio hizo, mbegu milioni 200 mpaka, kama unanifahamu, umenielewa sijui. Lakini ulishinda mbio, ulishinda vita hivyo au mbio hizo ukiwa na kichwa na mkia tu, hukuwa na macho, hukuwa na mikono, sawa, hukuwa na miguu, ni mkia tu unaokuwezesha kukimbia, kukata mawimbi hayo, lakini uliweza kufanikiwa. Ziko mimba zimeharibika, wewe umefanikiwa kuzaliwa. Wako watoto wanaokufa wakati wa kuzaliwa, wako watoto wanaokufa katika umri mdogo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 500. Wewe uliofika hapa, maana yake tayari ulikwisha fanikiwa katika majaribio mengi yaliyokutaka ushinde. Kwa hiyo kuwa na imani kwamba umeumbwa kwa ajili ya mafanikio, lakini ili ufanikiwe, yako mambo mengi, siwezi kuyataja yote, niseme moja tu. Siri ya mafanikio ni siri. Siri ya mafanikio ni siri. Nabiyullahi Yusuf, Qur'ani inatuambia wa idh qala Yusuf li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Yusufu amemwambia babake, baba, nimeona, kwa maana ya kuota, nimeota nyota 11, jua na mwezi. Sio rahisi kupatikana kwa wakati mmoja. Sasa hizi tunaliona jua, mwezi hatumuoni, na wenyewe utakuwa na wakati wake tutauona mwezi, lakini jua hatuto. Lakini yeye kwenye nyota, kwenye ndoto hii anaviona vyote kwa pamoja, lakini nyota ni nyingi, kaziona 11. Hilo ni somo jingine, siku nyingine, sawa bwana, lakini na mada yangu naikusudia hapa. Vyote hivi nyota 11, Jua na mwezi raaituhum li sajidin, nimeviona vyote vikinisujudia. Baba yake mzee Yakubu akamwambia, la taksus ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Mzee Yakubu kwa kuwa mtume keshapata tafsiri ya ndoto aliyoiota mwanaye Yusufu ni mafanikio. Sasa anamtaka, nimekwambia siri ya mafanikio ni siri. Anamwambia mwanaye, usiwasimulie ndugu zako juu ya ndoto yako, usiwasimulie ndugu zako juu ya, kama ndugu tu ambao ni watoto wa mzee Yakubu. Anamwambia usiwasimulie ndoto hii ndugu zako. Vipi kwa hao wengine?
Ajabu.
Hawa ni ndugu zake. Fayakidu laka kaida, watakufanyia hila na vitimbi. Baada ya kugundua kwamba ndoto hii ina mafanikio makubwa ambayo wao hawawezi kuyapata. Tahadhari mwanangu, ni ndugu zako, lakini usiwaambie. Maana yake nini? Kuna hadithi baadhi ya wanasema wengine ni dhaifu, sio na kadhalika, kwamba ili ufanikiwe lazima uwe msiri katika mambo yako. Tembea kwenye ujenzi, baadhi ya kontrakta wanapojenga majengo makubwa, kuna wakati utakuta wamezungushia mabati kwenye eneo lile la ujenzi. Kuna nini eh?
Naficha naficha vyombo.
Kuna nini? Siri, siri. Baadhi yetu Waislamu huwa hatujui. Hapa tayari Sheikh Kasanga kaishatuambia tunajenga vituo vya afya saba, tunajenga vituo vya afya saba. Sehemu kubwa wakati mwingine ya sisi Waislamu huwa tunashindwa nini cha kusema hadharani na nini cha kusema ndani, nini tukiseme kwa spika zinatema na nini tuseme tumezima maiki. Wakati mwingine tunashindwa sana. Kwa siri ya mafanikio, fayakidu laka kaida, fanya siri. Na ndugu zake Yusufu walifanya vitimbi kwa mambo mengi sana, umeelewa, waliomfanyia. Na nimalizie hapo kwa mfano huo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia kwamba ilifika mahala wakamtupa kisimani, sawa. Alafu wakarudi jioni kwa mzee, wameipaka damu ile kanzu, lakini mzee Yakubu alipoiona tu ile kanzu akagundua mwanaye yuko hai, kwa sababu alivyoiona ile kanzu akasema, mara aitu dhiba ahlama min hadha, sema wanangu, mimi sijawahi kumuona mbwa mwitu mpole na mwenye huruma na busara kuliko huyu, ambaye aligundua kwamba yule ni mtoto wa Mtume, akaivua kanzu kabla ya kumla. Maana wale walichogundua haraka haraka kwamba mbwa mwitu atamla, sawa, wakaipaka damu, lakini haikuwa imechanika sehemu hata moja. Sasa mbwa mwitu gani huyu anayeweza kuvua kanzu kwanza ndo amle mtu? Kanzu ya Yusufu ilikuwa na mambo matatu makubwa, mojawapo ni hilo. Mzee Yusufu alipomuona tu, na mzee Yakubu alipomuona tu mwanaye, akajua mwanaye yuko hai. Ndio bwana, la kwanza. La pili ni kwamba ilipoonwa kanzu ya Yusufu, ikaondoka tuhuma ya ubakaji kwake, kwa sababu ndio ilitumika kama ushahidi usiokuwa na shaka. Ndio bwana. Ehe, iangaliwe kanzu ya Yusufu, in kana kamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana kamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min. La tatu siku nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakuomba Sheikh, nakuomba Sheikh usimame.
Ewe mtoto weye we. Subhanallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.